Sasa kuna mashamba ambazo zinapakana na hizo.
Ngolokin tooma nakasirim. Eya ngamanat na edunyasi kanache.
Kijana usiku akaambiwa tuende tuchokoe mahindi.
Tonyou esorokit atamar elosi alemun emaidi.
Mtumishi wa Mungu
Na alosio eketian etich Akuj ngolo ina.
wakazingirwa na wale watu walikuwa wanachunga hiyo shamba.
Apot ngitunga robo lukolong atwarito neni kirikautu kechi.
Mpendwa katika Kristo Yesu akisema siku yako bado,
Na etamari Akuj eringa eruwait kon.
hakika bado.
Eringa jik.
Na Mungu huandaa maisha ya mtu kwa sababu anajua kuna kazi iko mbele ya mwanadamu.
Itegeleanari Akuj eboyor a itwaan kaini eyei etich lo eyei ngaren keng.
Huyu kijana Mungu aliandaa maisha yake hiyo siku.
Akwaar ngina kitegelea Akuj alolomu akiyar esorokit kalo.
Na hapo ndio mahali kijana aliweza kuokoka na kumjua.
Neni ngesi atamar ani kerai napusi emakayuni ai kirukori akana jik.
Walisanya masagari ili achomwe ili akufe kwa sababu wamepatikana wakiiba mahindi.
Apon tolemuna emasakara emaidi tamar kane kichunya akwaar na tobuchun.
Lakini Mungu akamficha zaidi ya ile alikuwa anataka kujificha.
Kimuk Akuj ngesi lokojokon akimuk ana adikino ngesi eduki.
Ushuhuda hii ni mrefu.
Eoya ngakiro nu.
Hakika wiki jana niliweza kumlea katika Kristo.
Edia lo atotwar alotooma eboyor lo ayuuno.
Na nikamwambia hapa huko inaitwa Kitale, lakini watu wakitoka huko wanaita Kenya.
Atama enyaritae ama Kitale na eyounere kane ebeyo alosi Kenya.
Nikamwambia elewa hivi kijana yangu.
Atama toyen kona esorokit kang.
Hapa Kitale tukiwa tuko katika makabila mengi.
Kitale na eya kaina. Eya kai ngitela alokos gelagelae.
Na sisi kabila inaitwa Turkana hapa Kitale.
Ekitala be Turkana kane alo Kitalia.
Kazi yetu ya maana yenye tunapewa ni kuchunga ng'ombe.
Etich kosi loapolon anakop kana ngesi atutor ngapi.
Na ukifanya kosa kidogo wewe unawawa.
Na isechare iyong wadio kidonyor jik.
Na ukiwawa hakuna ule atafuatilia hiyo kesi.
Akidonyor tokoni mtaani wapuni atamar ngae ngolo nyedonyorio.
Kijana yangu alisikia jambo na akaokoka kuanzia hiyo siku.
Abu esorokit ka kiira ngakiro nguna toiun natedeng kalongaren anakiro nguna.
Ni maajabu, sikuweza kujua kuwa ninaweza kusimama na mtu ambaye nilimlea kwa njia ya chini sana.
Eya ngakiro nakuumokina pe ajeni atamar apedori atanyut itwaan kolong atwarit aloboyor alo etau.
Leo hii anaitwa Bishop.
Akwaar na nyelomer nabo ekiro lokolong enyaritae bishop.
Ninajua hata siku moja nikienda mbinguni nitaonyesha Bwana kazi ya mikono yangu.
Ajeni atamar kaloto nadis de. Edodikini Akuj etich a ngikan ka atamar ngesi lo.
Tukiwa na mzee wangu tulimlea huyu kijana.
Ka ekasukout keng na atoi. Apot totwar edia lo.
Tukiwa na wapi kijana wangu Lodio?
Ekasukout kalo tokona alimorita lolo yau lo epocho kidorokina.
Amen.
Nakisi edia kitotomete.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio kazi yangu niliyofanya nikiwa katika huduma la New Apostolic.
Ekaas lo etia lotooma New Apostolic ngesi ngolo.
Nashukuru Mungu ni kwa sababu alimsaidia na amemuinua kiwango ambaye hata mwanadamu hangeweza kumuinua.
Asubaki Akuj alakara kotere asubak ngakiro pe adikino tani itwaan ngakot asubakini.
Mungu amefanya yeye kiumbe kinyonge, kiumbe kidhaifu katika familia ya chini, amemuinua.
Alemu ngesi ibore nitapalak alotooma ajore naachi napany alimorita kikeu kidiama.
Saizi hata watu kule Kitale, watu wakija hapo watashangaa.
Ama lo Kitale kapotu ngitunga ne eumokinete ngakiro nguna atamar ekeu Akuj.
Hata wengi, hata mimi siku ile nilimuona nililia machozi.
Akwaar na akipuran ekingaren atoyou ngakiyo.
Nilimuuliza, Eroto yodira,
Engesi atama iyong dir itwaan enia.
ni wewe umeokoka?
Iyong logo iwoi tubok Iyong logo irubakinit ngakiro keng.
Ni wewe ungali umeshika neno? Ni wewe umeitwa bishop?
Iyong logo irau bishop.
Hakika si Bwana apewe sifa.
Atama Akuj nakina ekipur.
Kwa majina ni Alice Natui, na Mungu wa amani akawabariki.
Enyaritae ngesi Alice Natui. Iteni abunere alokookeng Akuj pe abunit kotere luajokak.
Amen.
Na ani keyukuak Paulo lokolong kaaran.
Bwana Yesu asifiwe.
Tarau itwaan ni elimorita tani nakwap. Amen.
Fanya namna hiyo.
Amen.
Majina yangu
Ngirora lukeng akwaar.
ni Askofu Daktari Paul Erot.
Enyaritae ngesi Askofu Daktari Paul Erot.
Jina daktari nilipata mwaka jana wakati nilikuwa nahitimu PhD
Akwaro be daktari arumori ekaru lo beene na arumore ngakiro na eyenete ngitunga lu a ngikapwang ka ibere be PhD edaktari.
kwa shule moja inaitwa Dominion
Echi akiro nabo enyaritae Dominion.
Mission Theological University.
Esukul lo arumore ngesi, esukul ngesi ngolo.
Furaha ya moyo wangu ni kwamba leo tunakunywa chai.
Alakara eka tau ngesi atamar akwaar na etari emejen.
Kuna maneno mengi sana nimefikiria wakati nimekuwa hapa.
Eya ngakiro nakoso kaalak na etamakina ayakar ngesi.
Neno la kwanza ambalo nilifikiria, wokovu inapeleka mtu mahali.
Akiroit na kengarunon na abu etamak atamar eari ayuuno itwaan alotooma alokaru.
Kama singeokoka Jeremiah, singekuja kwa chai yako.
Kerai kolong nyayuuna peka naunit lomejan kon Jeremiah.
Maybe ningelikuwa kwa kijiji nafanya vitu vyangu.
Akai tokona kijiji pewa nabo itaberu.
Lakini nikaona ni vyema, nilifanya uamuzi wa maana kuokoka na kuwa kanisani.
Tongolik atamar kolong abu atitiek ngakiro naajokak amin tooma akai.
Hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nimefikiria nikikaa hapo.
Ngakiro na etamit eboy kechi ng'o.
Jambo la pili ambalo nilikuwa nafikiria,
Akiroit na ngaarei tomisikina ekoe.
kuna wokovu ndani ya mtu ambaye anajua anaenda mahali.
Eyei ayuuno nitwaan ni eyeni atamar nyani abunitor kate.
Hata changamoto ije namna gani, lazima wokovu wako ukufikisha mahali unaenda.
Tani kachakun nakaririak na etia itowa iyong ka ayuuno idengini ite.
Hapa tumekuja kunywa chai, tumekuja watu mara mbili.
Aponi ngoni nage ngitunga ngolo ngaarei
Maana sio mara ya kwanza kusikia watu wanaenda chai.
kainyo meere na ekingaren akiirar ngitunga iloose
Huwa tunasikia watu wanaenda chai,
Epupene atamar loose ngitunga akimat emeja.
lakini grupu ni mbili wakati watu wanaenda chai.
Ngajorei ngaarei elosi akimat emeja na
Kuna watu wana furaha kuja kuona mtoto na wengine wametumwa na Herode wakuja waone mtoto.
ngajorei na ekingaren elakara tabaka tomeun tiakipeny
Hiyo grupu yote mbili iko hapa hata leo.
eyakasi ngajorei naarei nguna
Kwa hivyo tukikaa hapa ya leo tuko grupu namba mbili.
Anakwar nakiya ngakurupea ngaarei.
Kuna watu wanakuja sherehe kuangalia mtoto na kuna wengine wametuma na Herode wakuja waangalie.
Aya ngiche ponto eponito ngiche angolikin
Wengine watasema wacha tufungue tuone anafanana na nani.
baadhi ngiche engolikin esi moto ngakiukwa.
Leo nataka nikwambie, ukitoka hapa peleka habari.
Ani kinyou kane poto koilo.
Mtoto yule aliyeombewa Jeremiah amefunikwa na damu ya Yesu.
Kwani lipakino lo epiarito ngakota yo.
Kama kuna wachawi tunawaambia macho yao haitaona ule mtoto.
Ani keyang kapla keyang emurukwa
Biblia inasema kulikuwa na mwanamke mmoja, jina lake lilikuwa linaitwa Hana.
Alakiro cha kuja ya bero ape. Anyarta beru nana.
Hana alikuwa mke mwenza wa Penina.
Arayana na beru na kaya peni.
Andiko linatoa ushuhuda juu ya maisha ya Hana.
Alimorite kita tabal kiama.
Maisha ya Hana ilikuwa ni maisha ya shida na kilio, kwa sababu maisha yake hakuwa amebahatika kupata mtoto.
Ebo yeri ane ebo yoro cha Kainyo ebo yeri kia kolupana.
Mwanamke kama hana mtoto ni kitu bure mbele ya watu, hata mbele ya Bwana yeye si kitu.
Abero ane kolupana arai pada. Tanya lo mari ne kila arai bar pade.
Lakini kuna kitu kinanipea changamoto.
Kenya ibore ni one.
Hana mume wake alikuwa anampenda,
Ana amenalokile kenge.
alikuwa anampenda sana.
Amenayana tan baru.
Sijui wanaume kama hao wako.
Nyaje ni amani kiloko lukote ngule
Siku hizi mwanaume kama hauna mtoto anakutafutia mwingine wako kucharasa na maneno.
Ekile na kwara kuma kariye ko. Eta kama cheja tamar yoga petolo.
Haya, ninaona mahali hapa kuna maneno saa hii.
Amali kamar yoga krone.
Biblia inasema Hana akakosa mtoto.
Wala kro ja ku to pigana ko.
Maisha yake yote ikawa maisha ya shida.
Boyor ke taro boyor angi.
Maisha yake yote ikawa maisha ya kilio.
Boyor ke taro boyor agoro.
Lakini kuna kitu moja kinanitia moyo.
Ibore pe kana ke.
Hana akasema hata kama imeharibika, akasema hata kama mambo yamebadilika, mimi nitatafuta nafasi ya kwenda kanisani.
Ana tan ke wana. Ana tan kilo ko. Akunya lo na lo ya.
Hapo hapo nikiuliza Bwana nipe mtoto, huyo Mungu aliyenituma kanisani atanipea mtoto.
Alo ke meta kuja ta. Akuja ko ka be uno kan.
Kuna kazi Hana alijipea.
Eye tija bwana to.
Hana alijipea kazi ya uombezi, kazi ambayo kuna watu wanapenda.
Abwana na kile tichila akile plo nyamena to.
Wapendwa, siku hizi Wakristo hawapendi kuomba.
Tichita lo nyamena kan to.
Wakisikia kuna maombi wanaepa kanisani, wakisikia kuna kuomba wanasema mchungaji endelea.
Eradi bere akile petro lo nyamena. Eradi bere be to to
Lakini Hana kwa sababu alikuwa na uchungu, akajitafutia kazi ya kuomba.
Yale mwana ko taraja Wala bikine tichingolo.
Kazi ya kuomba iko na vacancy, inahitaji kila mtu.
Tichila akile. Eyalom.
Kwa hivyo kama wewe una shida, nataka leo ujipee kazi.
Keya kariya cha. Ata kina kineti.
Kazi nitakayokuambia wewe ufanye.
Tikulo kaina kine kichiyo.
Ukipata watu wanafagia kanisa, ukipata watu wanapiga chakula, toka mahali pale, ingia ndani ya maombi.
Kemuriyo ntunga ipote kan. Kemuriyo ipote. Lolo maana. Lolo maana kile.
Maana ndani ya maombi ndio watu wanajibiwa tamanio la moyo wao.
Lolo maana kile. Iye kemuriyo te kenya ke.
Ujumbe wangu unasema uchungu rohoni mwa Hana.
Ale ko ilo. Apipilu lo tawana.
Hana akawa na uchungu wa roho.
Ayakara na apipilu.
Uchungu wa roho hakuna mtu ataelewa.
E pipilu eta umtani je.
Uchungu wa roho hata mzee hawezi kaelewa.
Apipilu eta utane ka
Hana akawa na uchungu wa roho yake, akawa anaenda kanisani maombi.
Ayakara na apipilu lo. Alo de lo kan zakil.
Anapoingia ndani ya kanisa, anamimina roho yake mbele za Bwana.
Ana nya to me kan. Tau ke dang de ngol ke.
Akitoka kwenye maombi, anagongwa na Penina vita.
Ale punya na To bone na unne kataram.
Penina anaanza kumkejeli na kumkanyaga, anamzungumzia, anamvunja moyo.
Lempeni na to boli. Toli kana makaruna bile.
Asubuhi inapofika, Hana anakimbia kwenye kanisa.
Ana ngata. Mara na kaya.
Wapendwa, kuna mahali pa kukimbilia.
Na kaya ini mata.
Wakati maneno yanakuwa machungu upande wako, usikimbilie wanadamu, usiende kwa watu wa mataifa.
Tar ngakro Ye pamakin to. Ye loto to
Ukienda kwa watu watakupoteza.
Ay loto to lo ki Jakarta.
Posa Hana kaona Mahali pa kukimbilia na mahali pa kujificha.
Ngolikana. Ni amatara todukia.
Nitaenda katika nyumba ya Bwana, maana huyo Mungu ndiye atanisaidia.
Alosi kai a Akuj. Kainyo Akuj ngina kayuuni.
Wapendwa, kama kuna mtu ya kusaidia watu kutoa uchungu wa roho, ni Mungu tunayemtafuta, ni Mungu tunayemfahamu.
Akuj eyuuni itwaan alotooma atipe. Akuj na esaki. Akuj na eyenio.
Kwa hivyo Mungu akaangalia Hana, akaangalia uchungu wa roho wake.
Ngolika Akuj ana. Kingolika Biblia keta.
Kwenye mstari wa pili unasema, Hana akafurahi akasema, pembe yangu imetukuka mbele ya maadui wangu, mbele ya watu walionichekelea.
Echara dia ngare Tala tama elakar. Tama bua kenya. Alongaren ngimoe. Toloma ngitunga lu kochelakar.
Una kitu gani ya kurejeshea maadui?
Nyoi ibuakini iyong
Hana akatafuta mtoto Samueli, akawa ndiyo kitu cha kunyamasisha Penina.
Taanyu dia ana tarauni
Una nini wewe ya kunyamasisha adui?
nyeni lilinga yong.
Uko na kitu gani ya kunyamasisha adui?
Nyeni lilinga yong.
Hana akasema, nitaenda na Bwana anipe mtoto.
Tama Ana. Alakaki aina kakuju kok.
Mbele ya Eli akamwambia, Bwana akinipa mtoto na tena anipe mwanaume huyo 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 tu, mimi nitampeleka katika nyumba ya Bwana.
Alongaren Eli. Ani kaina kakuju kok. Kori kaina kulodhapa. Lodhapa tokolo. Anyari toma kai Akuj.
Wapendwa, hiyo ni kitu.
Akiro etibore.
Hakuna mtu anaweza sema mtoto anapeleka kanisani.
Emam itwaan elimuni atamar ayari.
Maana watu wengi wanaamini kuwa pastor ni kuwa na shida.
Ngitunga lukaalak eyarito atamar rauni epasta rauni.
Ukiitwa mchungaji, wewe ni mtu wa kuombaomba.
Pekinyara iyong epasta.
Siku hizi wanasema mchungaji hata ni watu waliosoma.
Atamar ben katama
Leo nataka nikwambie tumesoma, hata sisi kuna mahali tutaenda.
esomatai. Eya sua ni kiteni.
Hana akasema wake, hata kama itakuwa namna gani, wangu nitapeleka kanisani.
Tolimu Ana. Tani kewan anakop. Ayari lokaka ya.
Wapendwa, tunaishi dunia ambayo tuna changamoto.
Kuja na kwa petria ya ngicha.
Watu wanapobarikiwa, mtu anaambia mume wangu, mama anaambia mzee, nikae keni nikeni nyama kiaitwa tapatapa, hata akipeleka kanisani kumukumukiyaile
Ngitunga epiarere. Tolimok mata hii ni yangu. Hii ni yangu, hata usimguse, hata usimchune. Naye hata kai anapeleka yara inapelekwa ikiwa imefichwa.
saa ile anataka kunyonyesha kumukukina lero kukabaka kila kihiri, maana anataka watu wamuone mtoto wake.
Ndani ya kiwa kitanaka inafunikwa huko juu. Enakina kama mala. Aija watu wa
Lakini leo nataka nikwambie, sio wewe utakayechoma mtoto.
nataka telimangna kwa rayo yoki.
Kuna Mungu aliyekupea, kuna Mungu aliyekupea.
Oye uta oye
Yeye ako na uwezo.
ile ya ringere.
Wachawi wakiachilia mshale.
Ngimana la kana tamale yake. Ramada uja kana na kuro kana.
Kwa hivyo tuko na walinzi kwa watoto tulio na wao.
Kiyakar ngone ke yokona loda
Tuko na ulinzi kwa watoto tuliopewa.
Kiyakar ngone atu
Kama wewe unaficha wako, wachana na sisi, tutapeana wetu.
Taita woro kibelu kwa jasa.
Kwa maana ukiangalia katika ulimwengu wa roho, watoto wote waliopelekwa katika mkono ya kuhani wamezungukwa na utukufu wa Jehova.
Ebi ani wali kini yo Yaruta na kanya. Etwarita kanya.
Hakuna mishale ya shetani itakayolenga maisha ya ule mtoto.
Mamu ngamale yake be. Lolo matolo bujira ko.
Kwa maana siku ya leo Yeremia na mke wake wakasema, tumepewa ndio katika ulimwengu tunayokaa, hatujui kesho itakuwaje.
Jadi aru kwa. Jeremia ka ke mata Ena kini ye. Ana ko bitama ko. Ye mo yamar ko ni.
Hatima ya mtoto iko mikononi mwa kuhani,
Ko jara ko Ye na kanya aku.
iko mikononi mwa kuhani.
Ye na kanya ka taman.
Maana kuna vitu kuhani atafanya, atahakikisha ametenga na damu ya ukoo,
Kainyo ye ibera to pakini ka. Ya to pakini e jamoknya
atahakikisha ameng'oa katika laana.
Alle mo to mangala.
Wacha nisome neno langu la msingi.
Imeata limo kroitina
Ukifikiria ndio naanza
Etamari yo koriya geliya kana.
na kumbe ndio namalizia.
Kwa rumor bore.
Samueli wa kwanza 1
Samuel ne ngaren apei.
mstari wa 10 peke yake.
Ichara tini anga tomon elelia.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake,
Aberu na yakara pipil ka jolo.
akamwomba Bwana akalia sana.
Abu kilipa Akuj goro lo kojo kwa.
Hey,
Hey.
Nyinyi wamama mnaelewa hii story.
Erale makma.
Wakati unaenda mahali pale pa kujifungua, kuna maneno mengi watu wanaongea.
Ai wa yo akudauni. E yang kuna kala
Hata kama mimi sijawahi sipika huko, lakini wanasikianga kuna maneno mengi.
Tani pakana nge. Era narta tamari.
Hiyo ndio maneno leo sisi makuhani tumekuja hapa kuondoa maneno yote iliyopandikwa juu ya ule mtoto
Akro na pat Alle mar ngakro na ya chakakin ta
na kuitanisha mtoto wa baraka.
Na tanyaraki na iko kunia piaro.
Walikia?
Angalia.
Miaka lima korona tamalele muyali muni pasta.
Acha niseme haya, mtanikumbuka naye.
Ayo iko labda rafiki koko.
Kulikuwa na mke aliyetaka mtoto.
Natara aberu na hajo kona yelo kwanza.
Na ni mke mzuri sana aliyekuwa kanisani pia.
Nyete ya ngaberu na yotokito ko na hajo kona sijui nani ni ida.
Sijui ni mama yupi ameshuka kichwa mzuri sana, maridadi sana katikati hapa.
Ko kitu ni hapo kanya. Lakini ya mama kari koko.
Hakuwa na mtoto.
Asaki ikoku lokojokon.
Alitaka mtoto sana.
Erikai ikoku.
Alitaka mtoto yote.
Ne buri yok ni tekile mari yonga nyai ikoku.
Akikuja anauliza mzee kwamba sasa wewe naye upenda mtoto?
Tongo pe kile wako ne limokini.
Mwanaume ananyamaza.
Anaenda anauliza marafiki.
Toloto ngete pae.
Kwani nyoro nanika?
Shida iko wapi?
Kama kana paika pena chajo kwani sana rai mama kana be kan iche.
Alikuwa mke mrembo sana na mama kanisa kwa kanisa fulani.
Tamana tama tama mata ni limokini yonga nyo ithakio.
Huyo mama akamuuliza, unataka nini?
Tama bakia iki akujika ngarakoko.
Akamwambia nataka tu Mungu anisaidie nipate mtoto.
Akamwambia yini ai joto ai.
Akamwambia mimi najua mtu fulani.
Itwa ini kana ngata wana ndio muni ko.
Mtu huyu tukifika kwake mtoto unapata.
Tama tama kwa moja ili mlo Jumatano tolto.
Akamwambia kuja kesho Jumatano tukutane na twende.
Boira bana chia na jikta lima ka ko tama yonga kabra benda kana na na pa ka Jumatano ina tama ra kani ko.
Huyu mwingine akamwambia nataka kwenda kwa rafiki yangu Jumatano, akamwambia mzee wake.
So na chia ya kala tarik boy kila katika jamba barabara daru na paike.
Yule akaoga akakaa barabarani akimsubiri rafiki.
Rafiki yake akafika akamwambia twende.
Abuna tena pege tama hapana.
Wakaenda kwa jamaa moja hata hajielewi.
Tolo tolo jamaa pe ilotia bitubu.
Lakini anasema anapeana watoto.
Tabala ngene po ngide.
Alipofika huko
Nana ngatan tani ku kwa kana.
akamuelezea shida yake.
Toli modro banga karojik na rangete onomo.
Akamwambia mimi naona mtoto yako ako karibu karibu.
Tama ngole kini koni yeni api.
Ninaona ni kama msichana kama kijana.
Age pai ko kun ke bito ko ita pato ko rille de.
Hiyo ndio mazungumzo ya watu waongo.
Ya kiana mto alu di bu kwa kana ko.
Maana haelewi hata ni mtoto wa aina gani.
Ai nyonye yene amare ko kuntiai.
Sasa huyu akasikiliza vizuri.
Topupak ngana lo ke.
Akamwambia mtoto wako ili ndio upate.
Ya tamar sori tori kamune ko kwe.
Kuna kazi kidogo nataka nikupee.
E ye ti chulo di cha bala kaina.
Akamwambia, akamuuliza kwanza kama anaweza fanya hiyo kazi.
Kege te mona pero yo ti ya ke ti cho.
Huyo mwanamke akasema kazi yote tu ukinipea nitafanya.
Aberu na kotara kumo ya ko kuja tamar.
Akamwambia enda nitafutie chupa ile watu wamekunywa maji na imeisha.
Tama ka penu na chupa. E chupa la mata to ngaki piada un.
Chupa kama hii.
Oi kon lo to kon lo.
Akamwambia enda ulete.
Tama ka peu.
Mwanamke akakimbia kwa sababu aliona ingine kwa barabara.
Amma tara beru ko inyo ke parti ta rugudi.
Akaenda akarokota na akaleta.
Ya peu ni ajika chupa ngolo.
Akapata jamaa anasimama na amekaa, akakaa chini.
Tori ma jamaa ngolo bo ito.
Akamwambia kama kweli ameleta chupa.
Tama iteni ya chupa.
Akasema nimeleta.
Tama ya unyolo.
Mwaga maji ndani.
Bukan kipi.
Funga.
Togol.
Akasema namna hii haitoki.
Benye buduni ya tebo.
Akamwambia haya, bwaga maji yoyote.
Tama ta bukan lagi buna da.
Naona sasa mtoto amekaribia.
Apo iko ko.
Kimbia ulete mavi yako na uweke ndani.
Tama tarje ko bobo nek ngacin to mala chupa lo ko Turang lo chupa ngolo yo.
Weka ndani ya hiyo chupa. Alafu na uweka maji.
Al maru turang lagi bitoliwa.
Kobokoboka kona ka.
Kebuku ngacin tolewa. Biar dikata ngana ngacin tolewa.
Kobokoboka kona.
Kebuku ngacin tolewa.
Betul kalau bokoboka ndang makala kalau mana jirkan ada apa?
Kebuku kita ngacin nguna tolewa.
Kobokoboka kona ka.
Kebuku ngacin nguna tolewa.
Ani rumor ingol kini ata mara kuta joketa.
Ukiona hiyo choo yako imepata mpaka pofu.
Tale maki pidi ko ngauni.
Toa
Tema kuna rai, tema kuna barang ni dawa.
vifuniko tatu, hiyo ndio dawa.
Wak na kwan.
Kunywa.
Ani rumor ana che.
Hiyo ingine upeleke.
Ani ana nyama na uto kelikini ararobo.
Ukifika huko nyumbani nunua nyama kuota.
Ke karanga doka kena ke ko tanya.
Karanga vizuri, patiweka nzuri.
Na hiyo mnyeto Mjinga mwingine naye akaanza hiyo kazi.
Mzee kule na utapata mtoto. Akapa makataka na kidia kitu.
Wapendwa, tuko na wajinga.
Eya ngapa.
Hata kanisani mahali tunatoka tuko na wajinga.
Eya ngapa tar to malo.
Badala ya kuelewa mtoto ni Bwana anapeana, anafikiria kuna mtoto anapeana huko msituni.
Tulang aja nih kita tamar Tamar kori poyo.
Kile ambacho kinaendelea msituni, wapendwa, ni uongo.
Ini aku baka marah.
Mtoto mzuri ambaye ana alitafuta, alipata ndani ya kanisa.
Bagunya aja kan ya apa Ya munyalo kaya.
Alipata ndani ya kanisa.
Munyalo kaya.
Wapendwa, kuna vitu ndani ya kanisa.
Ya ibara to malo kanisa.
Tukienda ndani ya kanisa tutapata.
Yani kiria malo kanisa kiria muni.
Tontor baba ngama dara juga ala kala kuna bonga chinna gaya juga
Nakwambia mama akatafuta hiyo choo yake bila
Ya, jamun juga turaka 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 turaka.
kupata shida akaishika ndani ya chupa.
Mata kami degree.
Mama amesoma, ako na degree.
Lakini aina kene kala aku anak kena kecil lo kombe.
Ako na degree lakini amepewa kazi ya kuweka.
Wapendwa, wewe na mwenda wazimu tutakufananishaje hata kama uko na degree?
Aizo yo twani degree. Iko kuna yo kike yo kai twani ha kene pe.
Hata mahali alikuwa anatolea mavi watoto wadogo wakapitia hapo.
Nyale manga chini kutorutumile.
Akasema mama nani? Ati
Tamali ngide atakati.
tadi dengar tuh kurang gede apa?
Akakuwa mkali anarushia watoto mchanga.
Pengaruh kita mati dia kalau tuh ini pengaruh ini.
Watoto wakakimbia wakisema
Anakoroga mavi, anakoroga mavi.
Bebe uri chini,
Yeye mwenyewe anakazana tayari mtu mzima, ako na akili yake yote na ako na kisomo.
Bila pakiricha. Kiricha na unajua sababu ni kutafuta kiricha.
Hii yote ni sababu ya kutafuta mtoto.
Ya haraka za kai kwako. Kiricha. Akajaza kwa chupa. Akaleta vizuri sana.
Kama
Akaambiwa weka maji.
Ha ko tora ngela. Mara ko buka.
Tingiza kabisa.
Ko
Tingiza kabisa mpaka itoe pofu.
bore ni kuno.
Tingiza kabisa mpaka itoe pofu.
Buka.
Akatingiza kabisa.
Yon mana ya kita mas pin ko ngoni.
Weka kifuniko tatu.
Ini yang teman ini. Kita mana ya ngari.
Akapima kifuniko ya kwanza.
Kwa na kwa.
Choo yake ya mwenyewe.
Kita mana che.
Choo yake mwenyewe.
Kwa na kwa.
Akakunywa.
Kita mana ngau ni.
Akapima ya tatu.
Kwa na kwa. Apa nak ada aku bukan ni.
Ati hii yote ni kutafuta mtoto. Hey. Ati hii yote ni kutafuta mtoto.
Haya.
Mara je ya
Hii ingine peleka nyumbani.
Pengine karo biaria.
Uko na pesa kidogo?
Ata karo biani ya are kai chirina. Ya mara ka torya roba akili.
220 kwa hapa. Pitia kuota ya nyama.
Tolo to kila ni mara ka karang ke joko kedok ake kipini kwa pe lo ko kale kat ko.
Karanga vizuri kabisa. Na utoe hii choo yako uweke kifuniko moja ikuwe supu. Eh? Kwa hiyo mboga ya mzee.
Kalau terus bakal terus bakal siji abija kiri na bakal kiri na bakal itu ni tadi ke. Yang kiri na bakal.
Tora akili na ba kita.
Akachukua nyama.
Jana amia to kana.
Akachukua nyama.
Ja ya re joko tukutu bandi ari ngi tukutu bi to lo ko.
Akakatakata, mzee akafika.
Ame ka ko tu mana yo ngai abale ngala kina kwa na ko pore.
Mzee akasema leo nataka tusaidiane upishi.
Ai batale miyo ma ko ni ya miyo ya tukutu akili.
Wewe wakisha moto, mimi nataka kupika nyama.
Tolo tolo ba kana ko ka kimi ja gulo ne bojo ya tukutu ya jama ya akili.
Akawakisha, akapika ugali, jamaa anakatakata nyama.
Ani er mori ja tamar yo nga zero ya patana ko ni.
Sasa maliza nafasi yako.
Paja na riyo ala ja gulo na kwa na akili na ka bona panyela yo ache.
Wewe songa, mimi nataka kupika nyama ya ambayo wewe hujawahi ona.
Wapendwa watu wa Mungu, Mungu anawasaidia.
Hey, ngotonga
Hawawezi ingishwa kwa mitego kama hawaelewi.
Nyalo mariolo lokate chom.
Huyo jamaa mama anamwambia,
Tama mama kya.
mimi ndio nimeamua kwa upande wangu kupika leo nyama.
Ayo kwarna ayo doro kini amutina.
Wakabishana kama nusu saa.
Tobolo kina te kaneni.
Na akamwambia wewe usiponiachilia hii nafasi ya kupika nyama leo,
Kimya kina yawa doro kini akiringna na kwa.
hata mimi silali leo hapa.
Ya peri arana wina.
Na akamwambia haya, wewe enda, wacha mimi nipike.
Tama ka patolo tumia odro.
Jamaa ya akapika, jamaa akatoka akaenda.
Kudoro ngi torto ke jama.
Alipoenda kufika kwa barabara, rafiki yake akampigia simu akamwambia twende mkutano.
Ananga tolo rota. Tama lapa ke kapana ichi mkutano.
Naye akaenda siku ile.
Torto ke kwa artingna.
Kwa hiyo mkutano ya siku ile, ile mwanamke alipika nyama, ameweka mavi vile aliambiwa, imekaa hapo kwa siku ile, hakuna mtu anakula.
Tolo tolo mkutano ngurango. Roja beragi. Aka oratake. Aparanguro Yamamu tanenje.
Na jamaa huko amekaa.
Tayya mama.
Wapendwa, tuko na vitu ndani ya mkono wa Bwana, haiko katikati ya watu wa ulimwengu.
Eya ibora to mana kane aku. Eya to mana kane utunga kope.
Ukitaka mtoto mzuri aliyebarikiwa upatikana katika nyumba ya Bwana, hawezi kupatikana kwa waganga.
Lagi ko kuni ajo. E piarta. Etakan nyalo ka ya. Nya takan nyalo muro. Nya takan ni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni mwingine.
Eche ngolo.
Mwingine ndio huyo.
Ichana boy.
Akawa anazaa vijana peke yake.
Tarori ngada pamake.
Sasa akatamani apate msichana.
Komo ibere be ape yana wi.
Anaenda anauliza watu, kwani berda kwai?
Miringe tongo. Kwani msichana hupatikana kwa njia gani?
Akakutana na mama mwingine mjuaji, na ni kiongozi wa kanisa namna hii.
Kiriya maka achia mata mati ngina. Atia beta karikona ya kanta mati
Ni machachari tu, lakini kiongozi wa kanisa.
Atia beta to gwa cha ko.
Huyo akamwambia,
Tamang na urori.
Tuko na mchungaji mahali.
Kiya kare kata tamane iche.
Ukienda tu huko ataombea na atapata mtoto.
Kelo tongone na kile pake kita anyu ni pede.
haya, akamwambia huyo ukienda kwenda kumuona,
Itakia anyu marolo.
Weka kwanza shilingi 20,000 kwa bahasha.
Wangona jiri na bacha.
Alafu twende huko.
Na ngora eruko dia torto.
Akatafuta shilingi 20,000. Wamama wako na pesa, pastor. Hao watu wako na pesa.
Tikito maka mama rupie. Otara kita kai kokuni pede. Waki jiri na bacha.
Mimi naambia wewe ukiitisha mchango kwa kanisa kuna mtu ataleta pesa.
Itakia mchango nya eunyo.
Lakini leo sema napeana watoto bure.
Ngole ngabacha kwa ne pote.
Kuna vitu mbili ambayo italeta watu. Kuna vitu.
Eya ngibere ngiarei yaunete ngitunga.
Ukiambia watu na kurudishia bwana aliyotoroka.
Tama itwaan be kainuni.
Ekile loko loko na
Kainuni ekile lokon alosi kibung'ar jik.
Hapo utakula smart.
Imuji iyong ejok.
Maana wanawake wengi watakuja.
Kainyo pote ngaberu nakaalak.
Ukiambia mtu hapa napeana watoto,
Ani kilimok iyong itwaan atamar eposi ngide.
haki ya Mungu, hapo utakula smart.
Ipotari akwar.
Hata huyu mama akawa anatamani apate msichana.
Akimat na imuit ayun ikoku nipe.
Akaenda akafika kwa ofisi ya mchungaji.
Torot takana na pidi akata.
Akakaa, mchungaji akamuuliza kama ni nini anakuja nayo.
Tama nyo ibunitor?
Akamwambia niko na kabahasha.
Atingiting ibaachan ka.
Akamwambia kwanza kabla sijashika, fungua niangalie ni ngapi.
Mono eringa nyetapa. Talacha mono ngolik.
Akaangalia akahesabu ikafika 20,000.
Eteripak tanganya akimaror arai ngitunganen.
Na akamwambia haitaisha mwezi mmoja kabla hujapata mtoto.
Ya atamar nyedaun elap iyong nyiriamuna.
Mama akaenda nyumbani.
Totuk akimat nawi.
Kufika nyumbani usiku, mapepo yakamvamia ule mama.
Anangeta nawi nakware. Pot ngipean.
Mapepo ikaanza kutonga ule mama.
Pot ngipean kimamakis akimat.
Angalia vile watu wanafanyia wachungaji haramu.
Ngolikini ngitunga lu eboliatar.
Mapepo imeanza kuchapa mama.
Kibungata ngipean akimat.
Ndiye anakumbuka pasta ambaye hakupea shilingi 20,000.
Kitamuni akimat na ainuni.
Anaanza kukumbuka Pasta Lodia alibaki wapi.
Kitamu atamar nyani kolong edong Lodia.
Akaenda kwa mchungaji usiku.
Buni anakware.
Akaniambia, mchungaji, sina amani.
Ekatataman ka ngopi
Mchungaji akamuuliza nini shida?
Nyo ngichan?
Akamwambia mimi sijui, kuna vitu tu inanicharaza.
Nyayeni ayong ejete ngibere kebunga.
Kuna vitu tu inanichapa usiku sijui.
Ngibere kebunga tanakware.
Hakutambua kuna Ishmaeli 20,000 alipeana mahali.
Limor atamar epotor tumor 12.
Biblia inasema vizuri.
Bala Biblia kona.
Hana wakati aliomba mtoto wake, Mwenyewe alitoa nadhiri.
Elipara na ikoku. Abu tolimok kichik.
Na akamwambia Eli ya kwamba Bwana akinipea mtoto, mimi nitaleta huyo mtoto hapa na nitahakikisha hakuna wembe itagusa kichwa yake, Nitamleta ndani ya nyumba hii.
Tolimok Eli atamar ani kainaki, ayauni ikoku ngini, Mam banya tatap ikoku. Ayauni tooma kai
Kwa hivyo kuna vitu ambazo tunahitajika kufanya.
Ibere lu achamit esubakini.
Kitu ya kwanza, lazima uelewe mtoto ni wa Mungu Na sio yako.
Toyena atamar ikoku ika Akuj. Meere ikon.
Kuna watu wanasema watoto ni yao, Hawataki kupeleka kwa maombi, Hawataki kupeleka kanisani.
Eya ngitunga bala erai ngide. Nyechakito ayar. Nyesakito ayar lokanisa.
Angalia, Niko ni
Ngolik. yako.
Ne ebolere esukul.
Ikifungwa shule,
Ebuya atingit report card aita lokoku.
Anakuja akiwa ameficha report card yake.
Nyai nyai.
Anauliza ni aje?
Abol taka esukul.
Shule imefungwa.
Awanta report card ngolikisi.
Hebu leta report card yako nione.
Si madam alikata makisi yangu akakatia nani?
Atubit atamar madam ngamakisia kang atotubo kechi edia kalalo.
Na akanipa mimi ile namba ya huyo msichana akapea mimi.
Be tolemuna ngela ikikaina ayong, tolemuna ka akipoto na kedia ngolo.
Ainakini
Alipea nani?
Ainakini ikoku ni kati.
Ainakini ikoku ni alipea mtoto ya fulani.
Si leta report card tuangalie.
Yau robo report card engolikisi.
Mimi sitaki.
Nyasaki ayong.
Sababu kuna pepo ingine ya ujinga kutoka kwa ukoo yenu inafuata mtoto wako.
Kainyo eyakar ngipean ngiche ngapara lu abanga tuluwapito ikon ikoku.
Na hiyo ndio itasaidia, hii maombi ndio itasaidia ule mtoto atoke na ile ujinga.
Na akilipet ngesi elemarete ngapara ngulu anikoku kangini.
Wewe unaona wewe mwenyewe unaenda kanisa.
Olimoni iyong ilosi iyong lope lokanisa.
Unachapa kanisa, unachapa kanisa.
Ama kanisa lokojokon kiloilokis ngitunga kiboliar.
Lakini na wewe
mtoto yako.
Wangu Bwana akinipea, Bwana akinisaidia nibebe mtoto, mimi nitapeleka wangu kanisani.
Ya atamar ani kainaki. Kainaki Akuj ewok, Ayari ika lokanisa.
Sio watu wote wanaletanga.
Mere ngitunga daang eyauni ngide lokanisa.
Mimi ni mchungaji na naelewa.
Mere mchungaji ayeni ngakiro nguna atwaret ekeyokon robo.
Sio watu wote wanaleta, pastor.
Mere ngitunga daang eyauni ngide ka Akuj.
Kwa hivyo yule ambaye analeta ni siri anajua.
Lu eyaunia Eyeni ngamunonoe.
Maana anaelewa huyu sio wangu, nilipewa.
Eyeni atamar mere ikang kaina.
Nimesikia mtu akisema kama nilitabiri.
Bala iche alemuni kolong atodwar.
Lucy, mimi namjua Lucy.
Lucy ngesi adwari.
Yaani mimi namjua Lucy.
Ayeni Lucy akwaan.
Mimi namjua vizuri.
Ayeni lokiket.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na vile amezungumza hapa, Si hata mimi kanisani nasemanga hivi.
Loger lo eeni kanea. Meere na alimuni ayong dang lokai Akuj nguna.
Mimi niko na
Watu wanaomjua Bwana. Mungu ametoa hakikisho ya kwamba hatafanya watoto wetu kwa mikia,
Ayau Akuj atiakun atamar
bali atafanya watoto wetu kwa vichwa.
Eraunete ngide lu ekoku.
Kwa hivyo wakati ambapo unapeleka mtoto wako mbele za Bwana,
Apak ache na iyarea ngide lukon ngaren Akuj, Eyei akichikinet.
kuna hakikisho linatoka mbinguni. Kuna hakikisho linatoka mbinguni.
Eyei akichikakinet.
Ndio maana wale wanaoelewa hiyo siri ndio wale wanaopeleka watoto wao kanisani.
Ngesi atamar lu eyenete Ngulu eyanarete ngide kech lokanisa.
Hana alipokuwa analia, Alitamani Mungu akimsaidia anyamaze.
Ana negoro. Atamar ani kengarak Akuj alilem.
Hata na yeye pia atapeleka ule mtoto mbele za Bwana.
Ayari ngesi dai ikoku ngini ngaren Akuj.
Kwa hivyo ukisoma mstari wa pili unasema,
Lomo mstari lo ngiarei ebala.
Ana akasema hata na kinywa changu
Tama Ana tani eka kituk.
Imepanuka mbele ya maadui zangu.
Ajoker alongaren ngimook.
Haberu kada kai koko.
Mama akibeba mtoto na amewahi tafuta kwa muda mrefu,
Irari ya kare kalno.
utasikia kilele yake na nderemo kwa mbali, utasikia sauti yake kwa mbali,
Irari ya kalno kitor yolo dia. Irari ya mare. Wala wala che pastor.
utajua tu. Mwingine aliniambia, "Pastor,
Ne do nyombo idi entara wala zaki ni pe goro idia.
nilipomzaa huyu mtoto na nilikuwa nahitaji mtoto, mtoto ali
Iya chaka jika to pucha tama kalau ni ke rata to ta dua.
ikabidi nikamchuna mahali aliye hata watu wasikie wajue niko na mtoto.
Wala di mak jika di mak di gor da di mak lo ya kalau
Nikamchuna kabisa, analia, nikamchuna wasikie, watu wasikie wajue nimepata mtoto."
Kira tatani ngomong kalau apa nyari ko.
Hivyo hiyo ndio furaha ya mama.
Alakara akumatangana.
Ni kupata mtoto.
Ariamuni kwao.
Sasa leo furaha iko kwa hii watu.
Iriamu ya nganya yo to lo mataigen.
Haki ya Mungu leo watakula.
Oto le bitara kwarna eronete.
Mwana serikali ya kuja kwa lakini ke
Ayo kana kwarna eronto ke tina kwar kana.
ela kara kwa sababu ina kia kujitahani sapa.
Leo hii wako sawa kwa sababu wamepata mvulana, walimtafuta kwa muda mrefu.
Ebala Jeremia.
Hata Yeremia anasema,
Haja mada itu ni araka nyara hidung la udah.
najua mimi hata Mungu akiniita iko jamaa hapa atabaki, ana replace.
Bwana Yesu.
Nitahakikisha nimepika vizuri upee baba ndio wewe uchukue.
Ngara bante wale kama na kona le agri ona ngene ayawa arang bora ina kafu.
Enda leta ile kondoo yako hiyo, tuhakikishe baba amekula ile kitu tamu.
Ndio maana mara nyingi mtoto wa mama ndiye anapata baraka kuliko mtoto, kwa sababu ikegero borokini bore ni kita le kuya pia.
Chukua baraka. Edia maana kariko kwa baba eriamuni bore ni mama eriamuni bore kainyo. Mama ndio anatengeneza kitu kizuri anakupatia. Unastuka achilia baraka huko.
Ndio ni kuna amena kwa lapa amena iko na bebe amena itoka.
Baba alikuwa anapenda mtoto msichana sana, lakini mimi nilikuwa napendwa na mama. Hiyo ni msemo ya mchungaji.
Ah, ayeni atani akwana da unere pa.
Na najua siku baba aliaga.
Akwana da unere pa nga nyari nyira ko ne suru ri ko ngina.
Mimi sijui baba aliambia huyo msichana nini.
Lakini akwana da unere choka.
Wakati mama aliaga,
Katoli maka tamari atona.
mama akasema nimekufa mimi.
Ema mtona irikini auna yo ka irikini.
Ni wewe nimekuachia hii boma.
Hapata na talike poroto yo ko pa ka jona ko.
Huyo hata kama ni mkubwa wako chini ya miguu.
Na ili muri yo ngome de tero.
Ile wewe utasema hiyo ndio itakuwa.
Kakra ili muri yo ngome de tapiaro.
Ile wewe utasema ndio italeta baraka.
Nakata like poroto kuwe puyo na boro ngani yo.
Muda huyo hata kama ni mkubwa mpaka akufuata kwa nyuma, uwe nayo.
Wapendwa, maneno yote niliyotamkiwa ilitendeka.
Makorona kwa watu mudi akamata damu alobaki.
Ndio maana wakati Mungu alikuwa anampea Hana mtoto,
Jadi ara kana kwa na enak ni aku.
Hana alitoa hakikisho mbele za Mungu na akasema, Bwana, ukinipea huyo mtoto mimi nitaleta kwako, nitaleta kwako ufanye vile unataka.
Tele mwana akiti katalo Kama kujaniki na kwa kweli. Ayauni akaikon. Ayauni akaikon. Tolobaki na imena.
Imefika mahali wapendwa, lazima watoto tupeleke kwa Mungu, maana ni aibu watoto wetu ya Wakristo ndio walevi.
Eje kina ya ding beni aku. Arai le chara ngidele orang
Ukienda pale Mabo, nilienda Mabo siku moja jioni.
Toloto yo mabala kwar bela are achio kware.
Kuna siku moja nilipitia jioni kama nimechelewa,
Yotoru mabala kwa lake awarekene.
nikapata watu wenye wako Mabo
Atoriamo tungalo je berbe mabo.
Mpaka nikauliza pastor mwingine hapo, nikauliza wapendwa, si hii yote situpewe tu. Unajua sisi wachungaji tukiona watu haraka rudi, niambie kwa mtu dangote.
Nikauliza wachungaji wenzangu wenye walikuwa hapo, si tupewe hii watu wote wakuja kanisani.
Kumbe mmoja amenisikia.
Kwa kira ipe.
Akaniambia, pastor, kwenyu hakuna kitu,
Na pastor, mama yuko vibere yei.
afadhali hapa kuna chupa tutapewa.
Yei nage ya chupa kwa
Dunia wapendwa, inahitaji watu waende kwa Mungu,
Eza kia kwa pitana utunga tolo tani.
maana watu wasipoenda kwa Mungu hatutakuwa na ushuhuda wa kesho.
Ani pekalo tolo tunga ni aku makar ngal.
Kile tunafanya leo ni msingi tunajenga kwa watoto, kuhakikisha hata kesho kuna kanisa na kesho yake kuna kanisa.
Aku di na kwar na rak. Ya kichang na tamar moide ye kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alisema waki ya kwamba uacha huyu akae kanisani.
Ngesi atiakuna ja tamar kimeyen kiboikin lo. Alolomu aikoku ayaro lomurwani akaya Akuj.
Baada ya kuombea mtoto,
Arumorte akilipakin ikoku
hapo ndipo mahali tutaingia sasa kwenye sherehe.
neni ngesi kilomaria ngakiro nache enomonom kalo.
Maana hata wakati watu walienda kuona Yesu,
Tani aloseto ngitunga aanyun Yesu.
Watu walibeba vitu wakapeleka.
Atingito ngitunga ngibere lu kojokak yaasi.
Lakini sasa kabla tujafikia hapo,
Ani eringa nyananga neni a,
tunataka tumuombee mtoto.
ataki elipakisi ikoku.
Tumdedicate mbele za Bwana.
Ayautu ngaren ngakonyen Akuj.
Tumwambie Bwana, ulitupea.
Tamasi Akuj kiinak kolong.
Sisi hatuna uwezo wa kuchunga,
Mam sua nabo ngikilinga lutwaret.
lakini tutakuachia wewe utuchungie mtoto.
Kiisikina iyong kiyokoki sua ikoku.
Fikiri hiyo ndio nafasi ambayo iko mbele.
Alolomu na inokit ngaren ka ngesi ngina.
Hata ambaye nitampisha Pastor Lodio
Eyouni ekitataman lodio kitoropa kaneni.
atuelekeze kutoka hapo. Na mwisho wa maneno ambayo nimezungumzia,
Ekisidi kori esal ngakiro ana
tafuta imani ndio maombi yako yajibiwe.
Tasaka nupit tatache ngakon kilipat. Ekinangusu waneke, kinangusu wangapapa, nekinangusu waneke.
Okay, ananiambia nimalizie. Haya, tulete mtoto.
Koterengisiani koni papa o. Nekapa, nekeyokon, apaya. Apapeda gogobu akanga. Ekinangusu waneke. Koterengisiani koni papa o. Nekapa, nekapa, apaya.
Okay. Kabla sijaombea mtoto wenu,
Mono eringa nyilipa kidiama ikoku nikusien.
lazima niwaulize maswali ya interview.
Malakengit ngakiro nakalemu eanyunere achwan na eyei.
Alafu kutoka hapo ndio nione kama nitaombea mtoto ama nitashindwa.
Engolik atamar elipakini ikoku kori emam.
Mtoto huyu anaitwa nani?
Ngae ikoku ekiro?
Ekwong.
Ngae?
Alvin Ekwong.
Alvin Go. Okay. Ni wako, si ndio?
Ikoni kori igela.
Unaangalia tu mimi.
Kikeu ngakiro ika ngae ikoku?
Ikang.
Nataka kuuliza hii swali.
Engoliki ngesi ngakiro nu.
Wamama wengi wakipewa mtoto
Akimak nako kaalak na einakinere ikoku.
ni rakari are kumtama kadhuti yongae rakarita
Mtoto akipata maumivu ya mwili anasema huyu mtoto amerogwa.
pagala tandu karang jam kura tul tengol kanata
Afadhali tuende kama ni kwa mpiga ramli atupatie habari kuhusu kurogwa kwa huyu mtoto.
mana akra ber ber putu kudum tu ne gile igo ne ki pendo gile ke kam ga pana na tana pa ko ngari ni ko ba gile na barote
Na unajua wamama wako na uzito kwa maneno yao sana, wanasukuma mwanaume na hata yeye anatangulia, mwanaume anamfuata nyuma.
ni bara ni ko ne ko kini ko kini.
Hiyo wako ikiumana useme amekuwa mgonjwa, utafanyaje?
Mbele ya mashahidi hao huwezi peleka.
Siwezi peleka.
Huwezi kumpeleka wapi? Hakikishia sisi tuelewe. Halo, basi siwezi kumpeleka.
Sisi tunataka kusikiliza.
Kwa waganga.
Huwezi peleka kwa waganga. Asante, pigia makofi.
Pigeni Mungu makofi basi kwa mahali pale.
Katikati ya mama wote ambao nimewaombea watoto wao, huyu ndio peke yake amesema hivyo. Nalipana yangde.
Hey, da kamata je kana alimu angaruna ke. Tamanya yari, atama de aloy ba nya yari lo di betara tamam. Nya yari lo muro ko lo keda ngamo.
Ne ngare nali munya tamarnya ya lomro.
Nya yari lo muro. Lo keda tana ngamo. Lo bala arta maeke.
Yang mro ngada pare ngare.
Kuna waganga ina.
Kuhakikisha hii.
Hata yena kro itapiga niko.
Ke yang aka makana ya chakana ne tangan kore yang de local na kutu nyata pete.
Nataka kukuhakikishia ya kwamba kuna laana ndogo ndogo hizo wanasema, oh, kuna ile unarushiwa meno sijui unarushiwa ni haitakugusa huyu.
Akwara tunataka tumshangaze shetani.
Abala kwarna yake pe toriangakini.
Ani ke ya tamayo ke jike jari kuite.
Na kama wako tamayo adhechene.
Bongore tamaje mena kutu kuna gachi.
Ya bongorita ngajeme itawarudia.
Hiyo tu ndio nasikia tu hiyo kitu unaniambia niseme tu hivyo.
Balata utalimu kama.
Nyata pete kin.
Haitamgusa huyu.
La kwa yake na kota Yesu.
Hiyo tunamweka kwa damu ya Yesu.
Ani chala kaina tenga pelaka. Tujo to Yesu kaina.
Alafu wachawi wakianza shughuli
Endelea kwa na nyama maidi. Wa. Wale benyar ta. Alvin Ekuom. Ha? Alvin.
Alivin Ekuom.
Alvin Ekuom.
Yes.
Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu.
Yes. Mfalme.
Mtoto huyu yuko mikononi mwangu, mtumishi wako. Mtoto Alvin Ekuom ni baraka uliopeana ndani ya familia hii.
Yes.
Na uwezo ulionipea yote nimechukua ndani ya damu yao ya ukoo.
Yes.
Nimemficha ndani ya damu ya Yesu.
Yes.
Damu takatifu na damu yenye uzima.
Yes.
Kuanzia siku ya leo, wewe Mungu utakuwa mchungaji wa maisha yake.
Yes.
Utamlinda wakati wa hatari yoyote duniani.
Yes.
Wewe Baba utamsaidia.
Yes.
Utamlea Bwana na kumtunza. Maana baraka na uwezo iko katika mkono wako.
Yes.
Kama kuna kitu haijawahi zungumziwa katika ukoo, nami mtumishi wako nanena makuu. Kama kuna watu walisoma wakishindwa na shule, mtoto huyu atapaswa na kuwa mbele.
Yes. Yes.
Tafika mahali ambapo wazazi hawajawahi fika.
Yes.
Atachuma matunda katika nchi ya mbali.
Yes.
Maana neema yako ni neema ya ajabu.
Amen.
Natangaza kufunguliwa kwa milango zake kuanzia dakika hii mpaka siku zote za maisha.
Yes. Yes.
Hata itanishwa tena na majina iliyoitwa watu wa ukoo. Badala yake ni kwamba ataitanishwa na jina la Yesu.
Yes.
Atatunzwa na kulelewa katika mkono ya utumishi. Maana wewe ni Mungu mwenye uwezo mkubwa.
Yes.
Nakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu kwa maisha yake. Kuanzia siku ya leo, pamoja na washuhuda wote na watumishi tulio na wao hapa, tumekubali kwa pamoja kudedicate mtoto huyu na kuweka wakfu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes. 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 Amen. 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 Amen.
Nataka microphone sasa. Unajua sasa ametanguliwa tayari hapo. Sasa nataka microphone yeye na ubi aende penye sisi tumewahi enda.
Ahubiri na aseme Amen.
Amen. Barikiwe sana.
Amen. Amen.